Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rajab Abdul Kahari, Harmonize Konde Boy, siku hizi wanaita jeshi, tembo, mtoto wa jangwani pale Dar es Salaam. Shabiki ya Simba na Tania bana. Shabiki ya Simba na Tania bana. Shukuruni wote kwa kuungana nasi mchana wa leo. Lakini pia niwaombe radhi kidogo kwa sababu ratiba itakiwa saa 4 kamili, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo kumekuwa na delay, lakini so far na mimi tumepata viburudisho, chai za kutosha kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, lakini pia tumejipoza na Sayona Twist na mimi tuko vizuri. Ningependa kutambua mchango wenu waandishi wa habari, lakini pia ni waie radhi kwa usumbufu. Tumekuwa mara kwa mara tukiona jambo basi tunatamani kuwaita ili tuwajulishe. Tunaamini kabisa kupitia nyinyi ndio Watanzania wote na mataifa mengine tofauti tofauti zinafikia habari zetu tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatusaidia kibiashara na kupata riziki. So Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee moyo wa subira, lakini pia jitihada na tuendelee kupambana ili kwa pamoja tuweze kukuza industry yetu ya habari Tanzania. Sambamba na hilo, ninashukuru uongozi mzima wa management ya Sayona Twist kwa kuendelea kuniamini kufanya kazi na mimi, lakini pia siku hadi siku kuja na wazo jipya hasa katika creativity department, tukiwa tunashirikiana kwa pamoja kuona tunawezaje kufanikiwa na kuendelea kufanikiwa kuifanya Sayona iendelee kuwa kinywaji namba moja Tanzania. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru management yangu hapa, Dr. Jembe Mjerumani na Bwana Rajabu Mchopa and the whole Konde Gang team behind kwa kuendelea kupambana kwa pamoja kulipush gurudumu letu la muziki, lakini pia bidhaa zote ambazo tunazisimamia. Lakini za dhati kabisa ziende kwa wananchi wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega kwa kile tunachokifanya, basi kutuunga mkono, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi hapa, tulivyoanza miezi 8 iliyopita, Sayona ilikuwepo, lakini Twist mawakala hawakuwa wengi sana, lakini sasa hivi kwa mapenzi yenu, kwa support yenu mmefanya, ukizungumzia Sayona Twist sasa hivi imekuwa ni kama lifestyle, kila mtu ni kinywaji chake ambacho anakipenda. So kikubwa ambacho kimetuleta kama alivyoanza kutangulia kuelezea hapa mkurugenzi, manager Mr. Miti amesema kwamba tumewaita hapa leo kuwashukuru, lakini pia kuwasisitiza tuendelee kunywa Sayona Twist, lakini la ziada zaidi ni kuambia kwamba muonekano wa chupa mpya sasa hivi ambayo ina picha ya tembo anatabasamu hapa kama inavyoonekana.
Today your hairstyle is matching.
Yeah, that's why. So chupa mpya ya Sayona ukienda dukani sasa hivi kuagiza, kisha anayekuuzia basi anakupa hii hapa yenye picha yangu, picha ya tembo, picha ya mjeshi, picha ya Konde Boy akiwa na tabasamu. Hapana, kwa sababu mimi naamini michezo ni urafiki, michezo ni undugu, michezo sio vita. Yeah, so michezo sio vita, michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Siwezi kuamini eti shabiki wa timu nyingine, eti shabiki wa Simba anaweza akanichukia mimi kwa sababu eti nashabikia Yanga. Hapana. Michezo ni urafiki, ni kama muziki bro, unaweza kusikiza wimbo wa mtu yeyote bro.
Ya, na kwenye caption yako ile ambayo umepost juzi, kipindi ambapo ulipokuwa na yule mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya usajili wa wachezaji, nafikiri ndio ile siku ambayo wewe ulienda kupokea lile deal na kuhusiana na kwenda kuperform. Kuna caption uliandika, nafikiri kuna kijineno fulani hivi uliandika pale mwisho kabisa, wasiotupenda nafikiri kama wachume tembele. Huoni kama hayo ni baadhi ya vitu, I mean maneno fulani hivi ambayo yanaweza kawa watu wengine labda ni mashabiki ambao pia hawamkubali Harmonize, lakini pia wapo Yanga na vitu kama hivyo, ikawa inaonyesha inaendeleza chuki na vitu kama hivyo?
Ndio nimeandika wapi? Sio kweli. Hilo neno lako wewe. Hilo sio kweli.
No, hapana, ni ukweli kabisa.
Sasa tunabishana bwana. Sio kweli.
Hatubishani.
Harmonize, na swali moja.
Ndio basi.
Nitaka nifahamu kitu kimoja tu kwa upande wako. Tumeona posti, uliposti ukiwa na familia yako, na hisi sijui umehama mkoa, ulikuwa na familia yako juzi juzi umeposti, ulikuwa na familia yako kule. Sasa nitamani nifahamu kitu kimoja. Wakati uko na familia yako kule, wazo la wewe kwenda kuchukua hiki ambacho umekichukua kwenda kuperform kwa ajili ya Yanga ilitoka kule ama ulikuwa nalo before? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sababu ya show ya msanii mwingine ambaye aliifanya ilikuboost na kukulazimisha kwenda kuchukua lile deal. Kwa upande wako likoje?
Ngoja labda nikwambie kitu kimoja. Okay, mi ni mwananchi kama nilivyokuambia, ama Yanga big fan, napenda Yanga, napenda Ndanda, napenda timu zingine pia. Lakini when it's come to music ni business, ni biashara. Hamna mfanyabiashara ambaye anaweza kwenda dukani yaani hamna muuza magari anaweza kahamisha yadi kukuletea bwana nunua haya magari, hapana bana.
So nashukuru sana uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu wao ndio walianza kupush kwamba waliona kabisa kwamba okay, katika siku yetu tukiwa na Harmonize tutafurahi sana. Na kama umefuatilia, kumekuwa na video tofauti tofauti za wachezaji wakiwa wanasema Harmonize tunamhitaji, lakini pia kulikuwa na mashabiki katika comment za mitandao ya kijamii kwamba tunamhitaji. Sasa labda wao sio mimi au sio viongozi wa Yanga, kwa wao ndio waleta demand, lakini pia viongozi wakaona kabisa ina make sense, lakini walipo ni approach mimi nikaona sio kitu kibaya, kwa sababu licha tu shabiki, lakini this is business.